Of course pamoja na haya mambo mengine mengi ambayo yanaendelea, lakini Young Africans pia wamefanya makosa mengine. Yanga hawakupaswa kwenda uwanjani ikiwa tayari mchezo umeshatangazwa kuahirishwa. Lakini cha kushangaza pia ni kwamba mchezo umetangazwa kuahirishwa na wao wameenda uwanjani na bado wamefunguliwa mageti. Cha kujiuliza ni kwamba nani ambaye amewafungulia Yanga mageti waingie uwanjani ikiwa tayari mchezo umeahirishwa? Kama mchezo umeahirishwa, maana yake ni kwamba waamuzi na makamishna wote wa mchezo hakuna ambaye atakuwepo uwanjani kusimamia mchezo. Ina maana hata klabu pia haziruhusiwi kwenda kiwanja kwenye uwanja wa mechi kwa sababu mchezo hakuna. Ina maana tayari baada ya taarifa ya bodi ya ligi, kila timu ilipaswa kuendelea na taratibu zake zingine na mambo yake mengine ambayo wamejipangia. Lakini kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba Young Africans bado wameenda uwanjani na wameruhusiwa kuingia uwanjani kuendelea na maandalizi ya kawaida. Sasa hiyo nguvu wameipata wapi? Kwa sababu kama mchezo umeahirishwa hawakupaswa kwenda pale, lakini nani kawafungulia mageti? Maanake huyo mtu ambaye amewafungulia mageti, it is either Yanga wamemshurutisha au yeye ameamua kuwafungulia tu kwa busara zake. Lakini kwenye matukio kama haya busara haipaswi kutumika. Kwenye matukio kama haya kanuni ndio ambayo inapaswa kufuatwa. Yule ambaye amevunja kanuni anapaswa kuadhibiwa kutokana na kanuni. Ina maana hata kama Yanga ni timu kubwa na imefika pale, msimamizi wa uwanja kwa maana meneja wa uwanja hakupaswa kufungua mageti ili Yanga waingie. Lakini pia kulikuwa kuna polisi ambao wako pale. Imekuwaje pia polisi wakaruhusu Yanga kuingia ikiwa tayari mamlaka za soka zilishatangaza kwamba mchezo umeahirishwa? Inawezekana ushawishi wa Yanga umechangia wao kuruhusiwa kuingia pale kwenye yale mageti na kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hicho ni kinyume na utaratibu wa mpira wa miguu. Ina maana Yanga wanapaswa kuadhibiwa kwa sababu tayari taarifa walishaipata tangu mwanzoni kwamba mchezo umeahirishwa na hawaruhusiwi kwenda uwanjani. Ina maana utasubiri mpaka tarehe nyingine itakapopangwa ndio waende uwanjani. Lakini wao walichokifanya ni kuonesha ubabe kwenda uwanjani, kuendelea kufanya taratibu zao zingine za kimchezo, ikiwa tayari wakati huo mamlaka za soka zilishatangaza kuahirishwa kwa mchezo. Kusema ukweli, kile ambacho Yanga amekifanya sio kitu kizuri sana kwa manufaa ya soka letu, kwa sababu hizi timu mbili za Simba na Yanga ndio timu ambazo zinatazamwa kama mfano. Sasa kitu ambacho kinatia aibu zaidi ni kwamba mchezo umeahirishwa lakini bado Yanga wameenda uwanjani. Ina maana watu ambao wanatutazama sisi wanaona kama TFF hizi timu zetu mbili zinashindana na bodi ya ligi, kitu ambacho sio sawa, kinashindana na bodi ya ligi na TFF, kitu ambacho sio sawa. Ina maana wote tunaonekana wajinga kwenye mpira. Sasa kwa nini wote tuonekane wajinga kwenye mpira wakati ni makosa ya mtu mmoja? Hilo ni swala ambalo inabidi TFF na bodi ya ligi walichukulie kwa undani kabisa, ili watu wafungiwe, na wakishafungiwa naamini kwamba itakuwa fundisho kwa watu wengine, kwa sababu kama mamlaka za soka zimetoa taarifa ya kuahirishwa kwa mchezo, maanake hakuna timu nyingine ambayo inapaswa kwenda uwanjani. Zote timu zinapaswa kutii kile ambacho bodi ya ligi imekizungumza, wakae ili wasubiri muongozo mwingine kutoka bodi ya ligi, au kama wana malalamiko yao ambayo wanataka kuyapeleka, basi wanapaswa kuyaandika kwenye email za ambazo ndizo zinazotumika kwa ajili ya kwa wao kuwasiliana, lakini sio kutoa tu timu pale na kuipeleka uwanjani. Ina maana mnavyopeleka uwanjani, maana yake ni kwamba mnaidharaulisha TFF, lakini pia mnaidharaulisha bodi ya ligi, kitu ambacho sio sawa. Yaani hizi bodi ya ligi ni chombo ambacho kinasimamia ligi, tunakiheshimu kama chombo chetu ambacho pia kimechaguliwa na vilabu vya most of leaders kwenye kile chombo cha kwenye bodi ya ligi ni viongozi wa vilabu mbalimbali. Lakini Wallace Karia ni rais wetu ambaye anaheshimika barani Afrika, lakini pia anaheshimika duniani kwa ujumla. Kwa hiyo ikitokea chombo ambacho anakisimamia yeye kinadharaulika, maana yake ni kwamba ni rais amedharaulika. Sasa kudharaulika kwa rais wa TFF ni kuionyesha dunia kwamba Yanga na Simba ni timu kubwa kuliko TFF, kitu ambacho sio sawa. Nafikiri kuna haja pia ya TFF kutoa onyo kali au kuziadhibu hizi club zote ili kuhakikisha kwamba standard analinda heshima yake kama rais wa TFF, lakini pia tunatengeneza standard nzuri ya ligi yetu ili kuhakikisha kwamba mpira wetu unakuwa zaidi ya hapa tulipo sasa hivi, kwa sababu ikitokea bado vilabu vinaiendesha TFF kama ambavyo wanataka, maana yake ni kwamba hakuna siku tutakuza mpira wetu, kwa sababu watu watakuwa wanashindana. Timu ambazo zitakuwa zinaweza kupokea maelekezo kutoka TFF zitakuwa ni hizo timu za madaraja ya kati ambazo of course hatuzitegemei sana kwenye kukuza soka letu, lakini timu ambazo zinategemea sana kwenye kukuza soka letu ni hizi Simba na Yanga ambazo ndizo ambazo zinaibeba ligi yetu. Sasa kama hizi timu kubwa haziheshimu mamlaka za soka, maana yake ni kwamba hata watu wa nje hawezi kuliheshimu shirikisho letu. Ina maana shirikisho letu sasa hivi litakuwa linadharaulika kwa sababu ya Simba na Yanga jinsi ambavyo wanafanya. Matukio ya aina hii ni matukio ambayo kweli yanatutia aibu sana, na sisi kama taifa na wadau mbalimbali wa michezo tunapaswa kulitolea macho hili. Ikiwezekana wizara pia ya michezo iingilie kati ili kuona namna gani ambavyo hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga vinaweza kuliheshimu shirikisho la nchi yetu na kukuza zaidi mpira wetu na sio kuoneshana kutunishana misuli kwa namna hii. Kusema ukweli, Yanga walichokifanya sio kizuri, wameidharau TFF, wameidharau bodi ya ligi, na ndio maana hawakuweza kutii maagizo ambayo bodi ya ligi waliyatoa, na ndio maana wakapeleka uwanjani timu yao uwanjani kwa ajili ya maandalizi ya mechi. Sasa wamepeleka timu uwanjani ikiwa tayari kamera zote watu wanarekodi video wana nini, na maana hiyo inaonekana duniani kote. Maana yake ni kwamba ile inapeleka picha mbaya kwenye mataifa ya nje kwamba TFF haina uwezo wa kusimamia hizo ligi mbili, hizi timu mbili za Simba na Yanga, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo inavyotokea vitu kama hivi, inabidi vilabu vijue kwamba ndivyo ambavyo vinaweza kutangaza taifa letu vizuri, lakini pia ndivyo ambavyo pia vinaweza kulidharaulisha taifa letu pia vile vile. Kwa hiyo wakati mwingine mambo kama haya yanapaswa kutazamwa kwa jicho la tatu zaidi. Yaani mtu asifanye tu tukio alimradi amefanya, lakini lazima uangalie athari yake ni nini. Kwa sababu TFF ni chombo ambacho kinasimamia mpira, kinavyotoa taarifa manake ndio chombo cha mwisho kimetoa taarifa, nyie wengine wote mnabidi mtulie. TFF ikitoa taarifa ina maana hakuna klabu ambayo inaweza kwenda kupinga, lakini pia hakuna mtu mwingine yoyote kwenye mpira ambaye anaweza kwenda kupinga chochote. Lakini pia bodi ya ligi, kwa sababu ndio chombo kinachosimamia ligi, kikitoa taarifa yoyote maana yake hakuna klabu inaweza kupinga wala hakuna mtu mwingine yoyote wa mpira ambaye anaweza kupinga, kwa sababu wale ndio wasimamizi wa ligi yenyewe. So kwa hiki ambacho kimeendelea mpaka hivi sasa sio picha nzuri kwa taifa letu, lakini pia kinaishusha hadhi ligi yetu. Kwa hiyo tunapaswa kutazama namna gani ambavyo viongozi wa vilabu viwili tunaweza wakapewa elimu ya kutosha kuona namna gani ambavyo wanaweza kuitangaza vizuri ligi yetu, kwa sababu matukio kama haya yanasababisha ligi yetu ionekane ligi ya hovyo duniani.